Ukosefu wa zahanati maeneo mengi hasa ya vijijini, miundombinu chakavu, ukosefu wa dawa na vifaa tiba ni changamoto inayoikumba baadhi ya maeneo nchini Tanzania. Ni safari ya saa 6 kutoka manispaa ya Iringa hadi kata ya Kimala iliyopo wilaya ya Kilolo mkoa wa Iringa, ambako kuna changamoto ya upatikanaji wa huduma ya afya. Hawa ni baadhi ya wananchi kutoka kijiji cha Idunda kilichopo kata ya Kimala. Nyuso zao zimejawa na simanzi, huzuni na sononeko kwa kuwapoteza ndugu zao wa karibu na kushuhudia akina mama wakijifungulia njiani.
Mimi mume wangu amepotea maisha hapo kwa sababu hapana usafiri. Wakachukua kitanda kwamba asubuhi tunataka tumpeleke nani Kimala. Bahati mbaya saa 9 ya usiku akafa bila kupata dawa. Aliugua ghafla, wakachukua kitanda wakaweka, ngoja tulalelale itimie muda wa saa 9 tumbebe tuchukue tumpeleke Kimala. Bahati mbaya usiku akafa bila kwenda. Maana hili nasema la ukweli kabisa, amekosa msaada. Pengine angepata dawa angepona.
Haiwezi kuisha mwezi, lazima utakuta kuna watu wawili au watatu wamejifungulia kijijini. Yaani sio wote wanaojifungua kwamba huwa tunafanikiwa kufika kituoni. Ni changamoto. Mwingine anaweza kashindwa kabisa nyumbani, pengine mwingine yani ameugua tu ghafla akawa hajaweza kufika, na wengine tu zaidi zaidi ni njiani. Huyu mgonjwa ameugua saa 11 usiku. Mimi nakaa kitongoji mbali, yani tuseme kuna vitongoji vinne, kwa hiyo yeye ni kitongoji cha tatu kutoka kitongojini kwangu. Kwa hiyo baada ya kupata taarifa saa 1 ili ni lazima niondoke kitongojini kwangu niende mpaka kitongoji husika aliko nani mgonjwa. Na nilipofika kule, changamoto ya pikipiki ikatulazimu aje na mguu ili tufike angalau mbele huku tukutane na pikipiki kwamba tuweze kuchukua pikipiki. Pikipiki hazikupatikana kiurahisi, na akawa mgonjwa anazidi kuumwa, ikatulazimu sasa tutafute sehemu nyumba ili apumzike, na bahati nzuri tukampata mkunga wa jadi, ndo ametusaidia, ndo akafanikiwa kujifungua. Ndo hapo sasa tukafanikiwa kuondoka. Jua lilitupiga sana hapa, tulifika saa 9.
Kuna binti mmoja hata juzi kushinda jana amejifungulia njiani, manake alianza kuumwa uchungu, alafu alipoanza kuumwa uchungu kasema ngoja aende Kimala, akafika mahali akajifungulia njiani. Watu wengi ambao wamepoteza maisha, wengine ni wengi tu wamefiwa na watoto, kiasi kwamba pengine angekuwa zahanati angejifungua salama, mtoto angepona, lakini inafika mahali yani manesi wanakuwa mbali, alafu unakosekana huduma, alafu mtu anafiwa na mtoto wake ambaye angempata.
Kata ya Kimala ina zahanati mbili pekee zinazohudumia vijiji vitano, kijiji cha Idunda, Mhanga, Itonya, Uluti na Kimala yenyewe, hali inayosababisha msongamano kwa wananchi wanaofika kupata huduma.
Kwa kuwa jiografia ya kata ya Kimala, yani vijiji vyote vinatakiwa walau viwe na zahanati. Kwa mfano tunavyozungumzia kutoka Kimala kwenda Idunda ni kilomita 8 mpaka 9, na kuna usumbufu mkubwa hasa kwa wenzetu ambao wanatoka Idunda, wamama wajawazito, wazee wetu ambao hawawezi kutembea umbali mrefu, wanatembea kutoka Idunda kufika Kimala kufuata huduma mbalimbali za afya. Kwa hiyo inakuwa ni shida sana. Kwa hiyo pale panatakiwa Idunda kuwepo na zahanati ili kuhudumia wananchi wa kijiji kile. Lakini Muhanga pia hakuna zahanati, nao wanatakiwa wapate zahanati kwa sababu wanategemea zahanati ya Itonya. Na wananchi wa kijiji cha Uluti pia hawana zahanati, wanatakiwa pia nao wapate zahanati. Kwa hiyo kimsingi kata yangu ya Kimala yenye vijiji vitano ina zahanati mbili, ambapo mahitaji ni zahanati tano, na kwa kufuata jiografia ngumu, wakati wakifuata huduma, kiukweli wananchi wangu huwa wanaweza kupoteza maisha kwa ajili ya kufuata huduma za afya mbali.
Maelezo haya ya diwani yanaungwa mkono na wananchi hawa wakiongozwa na mwenyekiti wa kijiji cha Idunda.
Sisi tunaomba kitu tunacholilia hapa, tunalilia zahanati. Kilio chetu kikubwa ni zahanati. Watu tunaugua kwa kweli, mara nyingine tungepata huduma tupone, lakini hatuponi kwa sababu zahanati hatuna, iko mbali.
Naomba serikali jamani, jambo hili kama mnatuonea huruma wenzenu, hebu mlione kwa umakini sana ya kwamba na sisi ni Watanzania kama wenzetu, na sisi tunahitaji huduma yani kama wenzetu hivyo wanavyopata huduma zote, ili na sisi jamani tuwe tunakwenda, yani hatupati shida. Yani wakati mwingine tunafika wakati tunajihurumia kama sio rais wetu ni huyu huyu wa wote. Tunajihurumia, tunaona kama tumebaguliwa hivi. Kwa hiyo tunaomba serikali jamani tufikirie.
Yaani serikali itusaidie, tunaomba msaada watusaidie ili tatizo kubwa hili liishe, maana wamama tunaumia sana.
Nasema Mungu, kama kweli iko serikali kabisa, Samia huyo ambaye tunamuona hata kwenye vyombo huyo, atusaidie kwa jina la Yesu kabisa. Sisi mtusaidie, mtukomboe si wa mama. Mtoto wa kwangu akiwa mjamzito, sasa baada ya kusema anaumwa yeye, nakuwa naumwa mimi, ndio naumwa sana.
Sera ya nchi ni kwamba kila kijiji kiwe na zahanati na kila kata iwe na kituo cha afya, lakini sisi kwenye kata yetu hatuna kituo cha afya. Kwa hiyo kituo cha afya tunatumia kituo cha afya cha Kidabaga ambacho tukifika zahanati wakasema kwamba mtu anatakiwa aende kituo cha afya, ina maana anatakiwa aende Kidabaga. Kwa hiyo anatoka Idunda anaenda kwenye zahanati ya Kimara, anapewa rufaa, anaenda kwenye kituo cha afya ambacho kituo cha afya ni Kidabaga. Ni wamama wengi, ni kweli kwamba tuna, yani wakati mwingine tunalo daraja pale Mtongolosi ya kipindi cha mvua yanajaa maji mpaka tunafika mahali wamama wajawazito tunawabeba machela na kupandisha nao mpaka zahanati Kimara pale. Na wakati mwingine huwa tunapiga simu hata kwa madaktari pale Kimara watukutanishe njiani kwa ajili ya kupokea wamama wajawazito ambao wanashindwa njiani. Na hususan pale darajani kuna nyumba ambazo nyumba za jirani unapomaliza kijiji hivi zile nyumba zimeziacha pale kwa ajili ya kuwasaidia wamama ambao wanashindwa wakati mwingine kuvuka mto au wanashindwa kufika Kimara kwenye zahanati, tunawaita waganga wanakuja mpaka pale wanatusaidia.
Mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Kilolo na mbunge wa jimbo hilo, mbali na kuthibitisha uwepo wa changamoto hiyo ya huduma ya upatikanaji wa afya katika kata ya Kimara, wameeleza mikakati ya serikali katika kutatua kadhia hii.
Kata ya Kimara kama unavyosema, tuko mbioni. Kuna zahanati kadhaa ambazo zimeshaanza kujengwa kule kwa nguvu za wananchi, na ikifikia pahala serikali na halmashauri kwa ujumla ina chip in. Kwa hivyo ni mpango huo huo tunaendelea. Kuna pamoja na kwamba kata ya Kimara ina zahanati, lakini tunaendelea kuzijenga.
Kata ya Kimara ina vijiji ambavyo vina mpango wa haraka. Nilipoingia nilikuta hivyo vijiji havina vyote zahanati, sawa tu na vijiji vingine kwenye maeneo mengine. Na nilipopita kwenye kijiji cha Idunda tulikubaliana na wananchi wa kijiji cha Idunda kwamba wana jengo ambalo awali lilikusudiwa liwe ofisi ya kijiji, lakini wakakubaliana na kulibadilisha kuwa zahanati, na tukaanza mchakato, na mimi mwenyewe nimepeleka fedha kwa ajili ya za mfuko wa jimbo kwa ajili ya kukarabati lile jengo ili liweze kutumika kama zahanati, na ukarabati huo unaendelea. Kijiji cha Muhanga na Uluti wanapata huduma ya zahanati katika kijiji cha Itonya. Kwa hiyo vile vijiji viwili vyenyewe vinapata kwa sasa vinapata huduma ya zahanati katika kijiji cha Itonya ambapo kuna zahanati ya serikali ambayo ndio vile vijiji viwili vinapata. Kwenye hivi vijiji hakuna jengo lolote ambalo wamelianzisha la zahanati. Kumbuka sera hiyo unayoisema ya kwamba vijiji, kila kijiji kiwe na zahanati, serikali ya kijiji inatakiwa kuibua mradi, kutenga eneo, na baada ya kutenga eneo kuanzisha mradi wa ujenzi wa zahanati ambao kiongozi yote anapoingia, ikiwemo mbunge, diwani pamoja na serikali kwa ujumla, huwa inaweka nguvu katika kukamilisha hiyo miradi. Kwa hivyo vijiji ambavyo kwa mfano kijiji cha Muhanga na kijiji cha Uluti Wenyewe hatua ambayo inatakiwa kufanywa sasa ni kuwahamasisha wananchi wa vijiji vile kuibua mradi wa zahanati ili serikali iweze kuunga mkono.
Mtazamaji, mbali na kilio cha wananchi hawa kufuata huduma ya afya mbali, lakini hata kimbilio nalo bado ni changamoto, hasa katika miundombinu.
Changamoto ambazo zipo kama hivi, tumelala na kichanga, inatakiwa pawe na madirisha yamefungwa na milango, lakini ndio kama hivi unavyoona hata wewe mwenyewe. Umeme hamna, tumelala tu giza. Kama tukija hivi kwenye huduma tuwe na mwanga, kama tunalala na kichanga kinalia usiku hatuna mwanga, mlango baridi, mtoto hatakiwa apate baridi. Sasa mlango wenyewe ndio hamna.
Moja ya changamoto kubwa ambazo tunakuwa nazo ni uchakavu wa majengo, kwa maana ya kwamba zahanati imejengwa tangu mwaka 1970 na tangu hapo imewahi kufanyiwa ukarabati mara moja tu. Kwa hiyo ni majengo ambayo sasa yamechoka, ni majengo chakavu. Ni jengo la mama na mwana ambalo bado ni chakavu, lakini pia jengo la huduma kwa maana ya kwamba jengo la zahanati ambalo linaonekana jengo ambalo ni la muda mrefu, kwa hiyo limechakaa sana, limechoka.
Kitendawili hiki cha miundombinu mibovu katika zahanati hii kinateguliwa na mbunge wa jimbo la Kilolo na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kilolo.
Kazi ya ukarabati inasimamiwa na serikali ya kijiji ambayo iko pale pale. Kwa hiyo kwa uwingi, kwa mfano tu nikwambie kwa uwingi wa vijiji kwamba vijiji 110 kila kijiji kina mradi, na kwa hiyo utajua details za serikali ya kijiji kwamba inafanya nini. Hiyo sio rahisi kwa kiongozi. Yaani wewe ungewauliza pale serikali ya kijiji wangekupa majibu mazuri, lakini kwa kifupi ni kwamba sisi tumechangia shughuli za uendelezaji wa miundombinu pale kama tunavyochangia kwenye maeneo mengine, lakini pia halmashauri inafahamu uharibifu uliopo pale, kwa sababu hata mimi nimewaambia mara kadhaa, na kwa hiyo na kama hawajafanya basi ninaamini wataendelea kufanya kuhakikisha kwamba miundombinu ya pale inakarabatiwa. Majibu sahihi ya pengine wako hatua gani yanaweza kupatikana kwa mkurugenzi wa halmashauri, maana ndio msimamizi wa miradi ya maendeleo, especially kama sisi tumeshatekeleza wajibu wetu.
Ndio maana nimekwambia kaka, kama nijibu ni lile la mwanzo. Tunapeleka hiyo, unazungumzia habari ya mwaka ya last two wiki mbili zilizopita. Nimekuambia kuanzia wiki tunapeleka watu. Au nimekujibu vizuri, nimekuambia bwana, kwa sababu hiyo nilichokuwa nazungumza ni kabla, lakini nilichokuambia tuna distribute kila sehemu ambapo kuna shida. Hii inawezekana na hiyo kata ni mojawapo ikawa ni sehemu ya watu ambao watumishi wanapelekwa.
Mtazamaji, hapa ni tamati kwa leo katika makala hii iliyolenga kuangaza huduma hafifu ya afya katika kata ya Kimala. Usikose kufuatilia katika makala ijayo itakayoangaza zahanati ya Itonya inayohudumia vijiji vitatu, kijiji cha Mhanga, Uluti na Itonya yenyewe vyenye wakazi zaidi ya 4,000, huku ikihudumiwa na mhudumu mmoja pekee wa afya. Chochote chenye thamani kina jina, kisicho na jina bado hakijaumbwa. Mimi niliandaa na kusoma makala haya. Jina langu ni Zakaria Nyamoga wa IPC Mkombozi TV.